Wizara ya Kilimo kupitia Idara ya Misitu Zanzibar imeteketeza misumeno ya moto 49 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 73 iliyokuwa inatumika kinyume na sheria ya misitu. Akizungumza na vyombo vya habari kabla ya kuteketezwa kwa misumeno hiyo ya moto, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Rashid Ali Juma amesema zoezi hilo litakuwa endelevu kwa Unguja na Pemba hadi wizara hiyo ijiridhishe kuwa hamna msumeno wa moto uliobaki kinyume na sheria.
Lakini sisi tunaamini kwamba Zanzibar tuna uwezo wa kuiangamiza hii misumeno isibakie. Na mimi nataka nitoe taarifa ya wazi. Hili zoezi tunalotaka kulifanya hapa leo, hili ni zoezi endelevu. Swala nilokuwa najiuliza mimi moja kubwa, inakuwaje tumeanza hili zoezi haliishi, linaongezeka?
Awali, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Ahmad Kasim ameshauri misumeno hiyo isiingizwe kabisa nchini, kwani kufanya hivyo kutasaidia kutokomeza matumizi ya misumeno inayoweza kuifanya nchi kuwa jangwa kwa kipindi kifupi.
Mheshimiwa Waziri ataendeleza vita hivi vya uangamizaji wa misumeno. Lakini vita hivi juu ya kuwa serikali imevitangaza kuvipigana kwa njia yote kuhakikisha hatuna misumeno, ni lazima tushirikiane wananchi sote na taasisi zote. Lazima tuhakikishe kwanza misumeno haingii nchini, tuhakikishe misumeno hatuihifadhi, tuhakikishe misumeno haitumiki.
Kwa upande wake, mkurugenzi idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka Sudi Mohamed Juma amesema hii ni mara ya sita tangu idara hiyo ianze operesheni za kukamata misumeno na kusema kuwa wana matarajio ya kufikia malengo yaliyowekwa kwa kudumisha na kulinda misitu Zanzibar.
Tunaendelea na uchomaji wa misumeno ya moto kwa ajili ya kudhibiti uharibifu wa maliasili za misitu. Kama mnavyojua kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imepiga marufuku kuingiza msumeno wa moto, kuutumia pamoja na kuhifadhi unless au mpaka upate ridhaa ya idara husika ambayo ni idara ya misitu. Kwa hiyo hivi sasa tumeanzisha zoezi rasmi nyumba hadi nyumba la kuweza kukamata misumeno ya moto na kuiangamiza. Kwa hivyo leo hii tumeweza kuchoma misumeno 49 kama ni kielelezo, lakini hadi sasa idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka tayari imeshakamata misumeno 306.
Tukio hili la uteketezwaji wa misumeno ya moto inaonyesha wazi kwamba itakuwa ni ujumbe kwa wanaomiliki misumeno kinyume na sheria.